Leo wa thamani kubwa sana. Nyinyi kama vilabu ndio walengwa husika. Kwanza unaweza kuzungumziaje mkataba?
Ni jambo kubwa na la kushtukiza, imekuwa surprise kubwa ambayo tumeipata leo na tumeipokea vizuri, na tunawapongeza Azam Media na shirikisho la mpira wetu wa miguu pamoja na bodi ya ligi kwa kuja na kitu kikubwa kama hichi ambacho kitasaidia kuendeleza mpira wetu na kukuza mpira wetu kwa manufaa ya taifa letu kiujumla.
Azam Media amekuwa na chachu kiasi gani tokea hapo awali walipoanza kuonesha matangazo haya ya Ligi Kuu Tanzania Bara?
Imeongeza thamani ya ligi yetu na kila msimu thamani ya ligi yetu inaongezeka, na kama tunavyosikia sasa hivi ni ligi bora ya 8 katika Afrika hii. Kwa hiyo na udhamini huu ambao umekuja uliosainiwa leo utazidi kuongeza thamani yake, na pengine baada ya miaka mitatu minne inayokuja tunaweza kuwa katika wa pili katika Afrika kuwa na ligi bora zaidi. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo linahitaji pongezi za kutosha kabisa.
Tutegemee Azam akiendelea kupambana kwa ajili ya kutunisha misuli kutokana na hii na huu udhamini uliokuwepo na bonus zilizotangazwa.
Yes, Azam pamoja na hata timu zingine ushindani utazidi kwenye ligi yetu, kwa sababu kama tulivyosikia bingwa atakuwa anapata milioni 500, lakini tukienda huko miaka mingine mitatu ya baadaye kutakuwa kuna milioni 700. Kwa hiyo kila klabu itazitaka hizo pesa, ni pesa nyingi ambazo sio pesa ndogo. Kwa hiyo wote tutazihitajia hizo pesa na tutazidisha ushindani.
Msimu huu Azam tutarajie kuendelea kupambania ubingwa.
Msimu bado hujakwisha, bado sisi tuna mechi 4 na mpaka saa hizi bingwa hajatangazwa. Kwa hiyo tunaendelea kupambana mpaka dakika ya mwisho ambapo hapa sasa tutaona kuwa hatuwezi tena, lakini kikubwa tumeshajihakikishia nafasi ya kushiriki kimataifa na bado tunaendelea kupambania hizo nafasi mbili za juu ambazo zinakupeleka kwenye klabu bingwa. Lakini mpaka saa hizi sisi ni uwakilishi kwenda shirikisho tumeshaupata, lakini bado tunaendelea kupambana, tunataka kwenda klabu bingwa Afrika.
Mashabiki wa Azam wategemee nini kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Rhino wa FA?
Watarajie kama tulivyo, kwa sababu sasa hivi Azam FC ukichanganya mechi za ligi kuu na za FA jumla tumecheza mechi 8 na hatujapoteza hata moja. Katika hizo mechi 8 tuna draw moja, tuna zilizobakia zote tumeshinda. Kwa hiyo kama tulivyoanza ligi na sasa hivi ndio tunaelekea kumaliza ligi kama tulivyoanza.
Kuna maneno ya chini chini ambayo yako mtandaoni kwamba Prince Dube mwaka huu anamaliza mkataba na Azam na matajiri wa Kariakoo wanaonekana wakishaanza.
Ni maneno ya mitandaoni tu. Kwanza Prince Dube amalize mkataba msimu huu. Prince Dube alivyokuja alisaini miaka 2, kwa hiyo ametumikia mwaka mmoja, bado ana mwaka mmoja. Kwa hiyo sio jambo zuri kumzungumzia mchezaji ambaye bado ana mkataba na klabu yake. Hata sisi kwenye hivyo vilabu vingine tunawapenda wachezaji wao, lakini hatuwezi kuwazungumzia kwa sababu sheria haitaki namna hiyo. Na niweke wazi tu, Prince Dube bado yuko sana Azam FC.
Tutarajia hata mzigo ukiwa kwa mezani.
Bado yuko muda mrefu Azam FC.
Asante sana.